Hey wapenzi, mambo, karibuni tena, niko hapa mkombozi wenu. Leo nimekuletea tiba ya jinsi ya kukaza ngozi na kuondoa michirizi. Najua ngozi ya tumbo iliyolegea na michirizi ni changamoto kwa watu wengi sana, na ndio maana leo nimeona tuliongelee na kulipatia tiba. Niko hapa rafiki yako, silali kuhakikisha tunatafuta tiba ya kuondokana na hili tatizo. Najua ni tatizo la wengi, linawasumbua wengi, japo hauwezi kumuona mtu kwa macho, lakini wengi sana wana tatizo hili la kulegea ngozi ya tumbo. Namaanisha kutepeta tumbo. Ama yani unaweza kukuta mtu mwingine kapungua lakini tumbo likabaki na ile nyama ya kutepeta. Hii inakuwaga ni ngumu sana kuipunguza. Sasa leo nakupa njia ambayo itakusaidia na njia ambayo ni ya uhakika kabisa. Haya, kwanza tuangalie sababu za hii tatizo kutokea. Mara nyingi tatizo linatokea la kulegea tumbo na ngozi, na maisha ngozi kulegea inatokana na kubeba mimba na kujifungua. Hii inakuwa ngozi ilitanuka ngozi, hata kama ulivyomaliza kujifungua ngozi haikurudi tena ngozi kwenye uhalisia wake. Hii kwa sababu vitu vingi sana vimeshapungua kwenye ngozi na vinahitajika kurejea. Haya, na sababu nyingine ni kupungua sana. Kupungua sana kama ulikuwa mnene. Ama kunenepa na kuwa na mafuta mengi mwilini. Kama tunavyojua, na sababu nyingine tena ni uzee. Unajua unapozeeka pia ngozi inakuwa imechoka na inajikunja kunja, kwa inalegea kama ndio ulikuwa mnene hivyo. Haya, sasa hapa nitakupa tiba hii ambayo kwangu mimi imenisaidia na watu ambao unajua sio kila kitu nakiposti hapa kwa sababu muda unakuwa hautoshi, wanakuwa wanaleta majibu kwamba imewasaidia, sio mimi tu peke yake. Nitakupa tiba ambayo itakusaidia sana. Haya, tuna vitu vichache tu ambavyo vitatusaidia kama ulivyoona hapo, tutaenda kuvitengeneza. Cha kwanza tutakuwa na aloe vera. Aloe vera kwa nini tunaitumia? Aloe vera ina wingi wa asidi inaitwa maliki, ambayo kazi yake ni, yani ukipaka kwenye ngozi yako, kazi yake ni kuifanya ngozi yako kukaza na inakaza ngozi iliyolegea, inaimarisha na inazalisha ngozi mpya na kufanya ngozi ile inakuwa nzito. Kwa hiyo vile vile aloe vera inatibu stretch marks kwa sababu inakuwa inakusanya ngozi pamoja, yani inatibu na kuzalisha ngozi mpya. Ina maana inakuwa inaongeza, yani inakaza, unajua na michirizi inatokana na ngozi kukua, yani kutanuka, si ndio? Kwa hiyo aloe vera unavyoipaka pale na mchanganyiko huu wote, sio aloe vera tu peke yake, itachukua muda mrefu. Na mchanganyiko huu wote ambao nitakuonyesha hapa, kwa hiyo inafanya ngozi yako inarudi taratibu mpaka inakaza na kurudi katika hali yake. Haya, kitu cha pili tutakuwa na, kama umeona hapo, tutakuwa na ute wa yai. Ute wa yai una madini na vitamini nyingi sana ambayo inadili na kulegea kwa ngozi, inakaza na kufanya ngozi kuwa imara. Vile vile hata kama una matatizo mengine ya chunusi, madoa, pia inafaa. Kwa hiyo mchanganyiko huu sio kwa sababu sio tu kwamba utakaza na kuondoa stretch marks, bali hata kwa uso wako wewe ambaye unahangaika itakusaidia sana. Haya, na cha tatu tutakuwa na kiazi mviringo. Kiazi mviringo kina wingi wa madini, vitamini pamoja na, yani sana sana ambayo ina kazi hapa ni zinki, sulfur na copper. Madini haya yana play part kubwa sana katika kuzalisha collagen kwenye ngozi, hivyo ngozi itakuwa nzito na itakazwa. Na vile vile kwenye upande mwingine ngozi yako itakuwa laini, itakuwa na rutuba, hata kama ukipaka usoni itaondoa mafuta na kukupa muonekano mzuri. Kwa hiyo hii tiba hii usidharau, ni nzuri sana. Kitu cha tatu tutakuwa na Fula Earth. Fula Earth ina wingi wa vitu vya asili na magnesium chloride ambayo Ina kazi kubwa sana katika kufuta michirizi pamoja na kukaza ngozi. Ina vile vile inaondoa mafuta kama utapaka tumboni, na kama utapaka usoni inaondoa mafuta ambayo hayana kazi kwenye ngozi. Leo tunaongelea ngozi. Sawa sawa. Haya, baada ya kuwa tunamaliza kuandaa na kupaka mchanganyiko wetu, inatakiwa iambatane na kitu cha kupaka. Wapenzi, katika vitu vyote ninavyofundisha, huwezi tu kumaliza kupaka, huwa nafundisha. Huwezi tu kumaliza kupaka ukasema kwamba naacha hivi au unakuwa napaka ndio imetoka. Hapana, lazima uwe na kitu cha kupaka. Wewe mwenyewe unachagua mafuta gani ambayo yanakupenda, unapaka. Kwa kesi hii hapa, unatakiwa uwe na mafuta maalum ama cream maalum ambayo itakusaidia kukaza ile ngozi ya tumbo. Kwangu mimi hapa, nadhani najua mtauliza, kwangu mimi hapa huwa natengeneza kwa special vitu ambavyo natengeneza cream ambayo itafanya ngozi yako itakuwa imara na vile vile itaondoa michirizi. Sina michirizi na natumia pia vitu ambavyo sana sana nadili na hyaluronic acid, vile vile collagen, vitu ambavyo viambatana ambavyo natumia vingi sana ni hyaluronic acid, na nini kingine, collagen na vingine vingi ambavyo siwezi kukutajia hapo, utaona tu matokeo hapo, si ndio? Na maana hivi vile nilivyokutajia, I think you know kazi yake. Haya, na ndivyo hata vinatumika kwa mambo ya ngozi ya uso wako. Kama unauona uso wako umeshatumia vipodozi vyangu umekuwa mzuri, basi nadili huko huko. Haya wapenzi, karibuni, twende tukaangalie basi kwenye uandaji wetu, si ndio? Na kwa mahitaji yoyote utaniona kwenye namba hii hapo. Karibu sana.
Haya, nitakuwa na aloe vera. Kwenye aloe vera hapa nitahitaji jeli, kwa hiyo nitakuna hapa nipate jeli. Nitahitaji yai. Hii yai aidha unaweza ukatumia la kienyeji ama la kizungu. Kwenye hii yai tutahitaji kiino, ute wa yai, hatutahitaji kiini. Alafu tutakuwa na kiazi urai. Hichi kiazi tutahitaji juisi, kwa hiyo bila hata tutakisaga bila kutumia maji, alafu tutapata juisi. Cha kingine tutahitaji fula earth. Fula earth ni hii hapa, tutahitaji. Haya, twende tukaandae. Nitatumia hii hapa kupata juisi ya potato na kupata juisi ya aloe vera. Sasa twende tukafanye. I say nimeisaga kwa kutumia aka hapa, aka kanania kametoa, yani kametoa jeli nzuri sana kama unavyoiona. Sina mtu wa kunishikia kamera, mashine yangu nini, stand yangu imeharibika, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuna nini, ila nadhani umeona. Yani inatoka vizuri sana jeli. Jeli inatoka vizuri sana, yani haina hata mabonge mabonge. We, haya, kamata hiyo. Haya, jeli nimeshapata hii hapa na hii mimina humu, nadhani umeiona. Sasa natumia tena method hiyo hiyo kusaga kiazi, nitakimenya ili nipate juisi yake. Actually unaweza ukakisafisha tu ukakisaga na maganda yake ili upate nani. Haya, naenda kufanya hiyo kazi. Haya, nadhani umeona jinsi ninavyofanya. Naenda kuichuja ili nipate maji maji. Haya, nimeshachuja, nimepata juisi hapa. Unaona ni juisi kamili. Yaani hapa tunafanya mambo ki manual kabisa. Usije ukaleta kisingizio, oh sina blender, oh sijui sina nini. Unaona? Aloe vera toka nje kachume. Hapa nimekuonyesha vitu asili na ndio vinavyofanya kazi vizuri. Sijatumia nina aloe vera gel ile ya special, lakini nimeona nitumie ya original kutoka kwenye kuchuma kabisa. Na wewe nenda katafute. Tafuta ukachume. Haya, mi hapa tayari nimeshaweka hapa. Mchanganyiko huu pia unaweza ukapaka usoni, si shida.
Tunaendelea. Sina stand ya kamera, kwa hiyo tuvumiliane. Na sasa hivi tunaenda kuweka ute wa yai. Haya, ute wa yai. Nahitaji ute wa yai tu, sio kiini, ute. Stopisha. Haya, utaikoroga. Haya, kinachofuata sasa tutaweka kitu chetu cha mwisho ambao ni fula earth. Tutaweka fula earth. Tutaweka fula earth kijiko kimoja. Hapa. Tutaweka fula. Koroga kabisa. Baada ya hapo tayari kwa kupaka. Kwa kwanza utaoanisha sehemu yako ambayo unataka kuipaka, sehemu ya tumbo au uso, utauloanisha kwanza. Ikiwezekana kwa maji ya vuguvugu itakuwa ni vizuri ili vitundu vifunguke. Alafu utapaka. Unaona, nitakuonyesha hapa kwa sababu siwezi kuonyesha tumbo, si ndio? Nitakuonyesha hapa. Haya, nimepaka hapa mkononi, ila na mimi nitaenda kupaka kwenye sehemu ambapo nahusika, nataka kukaza. Kwa hiyo utapaka, ukimaliza kupaka, kama ndio utapaka na usoni, vile vile ina faida nzuri tu kwa usoni pia. Inaondoa chunusi, inakaza ngozi ya uso pia, na unapaka paka shingoni huko, inakaza ngozi vizuri, inaondoa chunusi, inaondoa mafuta kwenye uso. Ukimaliza, ila kwa sababu leo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na ngozi ya tumbo, haya tutafanya hivyo. Na ukimaliza utaiacha itakauka, kisha kauka utaosha, utaisikia kabisa inavuta, inavuta, inakaza. Usisahau na michirizi inaondoa hii, sababu ngozi itakavyokuwa imekaza na ukatumia mafuta mazuri, michirizi inaondoka kabisa. Haya, nimeshaosha. Baada ya kuwa imekauka, unaosha. Ukishamaliza kuosha, unapaka sasa. Lazima uwe na kitu ambacho utapaka kinachosaidia kukaza ngozi yako. Hapa na cream hii maalum kabisa ambayo nimetengeneza kwa vitu ambavyo, yani kwa viambatanishi special kwa ajili ya kukaza ngozi yako. Nimeweka humo, nimemixi vitu vingi sana, nisivitaje hapa. Ila kama umeshawahi kutumia lotion yangu ile ya uzee na ukaona jinsi inavyofanya kazi, sasa vitu ambavyo nimechanganya humu, nimechanganya vitu vya kuondoa uzee pamoja na ya kukaza ngozi. Kwa hiyo ngozi yako itarudi, ukitumia kwa muda ngozi yako itarudi kuwa nzuri. Hii hapa ni krimu ambayo ukimaliza natengeneza kwa oda. Utapaka, ukimaliza kupaka, yani unakuwa unaisindikiza. Unajua kitu chochote unachotaka kuachieve lazima uwe na nini, uwe na bidii. Fanya mambo kama hii ya asili nayo kuonyesha, alafu unamaliza unapaka kitu gani hata kwenye uso wako unafanya hivi kama scrub unavyokuwa nafundisha. Ukimaliza pale unapaka nini, ndio kitu cha muhimu sana. Ngozi yako umeshaiandaa vizuri ili hata kama ukipaka chochote juu kinapita bila Tatizo na kinafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hii hapa jamani, najishikia mwenyewe cream, najishikia mwenyewe kamera, watu wamekataa kunishikia kamera. Haya jamani, hii hapa natengeneza kwa nani, ndio nisikie sasa. Kwa hiyo ukimaliza pale, kama ndio utakuwa na mafuta yako ya kukaza ngozi, au kama utakuwa umeoda kutoka kwangu, ina maana utapaka hivyo. Unaweka kivuli. Unapaka vizuri. Nadhani unaweza kuona tofauti kutoka hapa hivi nilipokuwa nimepawekea hiyo nani na hapa imekuwa ni tofauti kabisa. Dada, si ni tofauti? Hapa imekuwa tofauti kabisa. Haya, uta apply mafuta yako kama hivi ya kwa ajili ya kukaza ngozi na kuondoa michirizi. Haya wapenzi, ni kuwatakieni siku njema.